Mama akaosha mikono na akaniondokea.
So according to her, you were supposed to sleep with her before she was buried.
Yes. Yule mama alikuwa ameniambia niende usiku 3 kabla mamangu azikwe, na hizo usiku 3 zote tulijaribu tukashindwa. Sasa tukaona tu tungojee siku ya mazishi, akizikwa na sisi tufanye mambo yetu, juu si haja ni kulala na yeye.
Okay.
Sasa ikaenda pale nikaambiwa hiyo ime backfire, ulikuwa ulale na yeye mara 3 usiku 3 kabla before azikwe. Wewe umelala na yeye sasa yenye ameingia kwa mchanga. Hiyo sasa vita ni yako juu umefanya mambo yako. Ule mama alichukua maji hivyo akaosha mikono, akaniambia nimekuachia vita juu inaonekana unajua kenye unafanya.
It's a very, very devastating story because I'm literally shocked and it is a sad story. And you living with that burden, I'm sure it is a very, very sad story. But our viewer, let us first take a short break. We'll be right back.
Hi guys, hope mko poa. My name is Grace Mwai.
I am Hiram Maina, aka Kamuhunjia.
Yeah, na leo tumekuja na good news. We have a new baby in town.
Yes, we are launching Gilgil Phase 8, the ranch Gilgil Phase 8.
Kabisa.
And this plot, they are 50 by 100 piece of plot. And if you want to come here from Gilgil, it is just 15 kilometers to come to this plot.
Exactly. And the reason as to why the place is called Nagum is because there is a school available, which is one of the social amenities that we really appreciate in this place. We have a water project undergoing. We have a borehole undergoing.
We have hospital nearby. So this place is really, really growing.
Eh? So mko karibu sana. So it is 50 by 100 going for Kenya shillings 240,000 only.
Yes.
Exactly.
And of course, you don't have to pay the entire amount. You just need 10,000 Kenya shillings only to start this journey of owning the ranch Gilgil Garden in Gilgil. 10,000 Kenya shillings deposit, and then you can clear the balance in a very, very flexible payment plan of 6 months or an year.
The number to call is
0705 525252. And remember that this amount that you are paying, 240, is inclusive of your title deed. And after completing paying this amount, you just wait for 1 month duration to get your title deed.
Exactly. And the moment you start your payment plan, you have the freedom to do whatever you want to do with the land. You can plant trees, you can plant crops, what they grow here, you can be able to plant hata tomatoes, nyanya, you can plant here.
So guys, if you want to invest, you can call the number on your screen to book a site visit, which happens every Saturday, and you can call that number on your screen, 0705 525252, or you can visit our offices.
Yeah, you can visit our offices at Nairobi CBD, RNG Plaza, via Ronald Ngala Street, 5th floor, room number 4. You'll be able to be helped there for more inquiries. Welcome to Faraja Settlers Limited, where
your property is our priority. So thank you guys for continuing to watch Kamuhunjia Show, and you can buy those amazing deals from the Faraja Settlers Limited, because those deals will be sold out very soon. So I wish to see you there and be part of them. Now, as you continue to listen to Nicholas' story from Tharaka Nithi County, I would like you, Nicholas, to tell us, you have said that now after maybe umefanya hizo vitu zote na ukaambiwa na huyo mama kwamba haikukuwa ikuwe hivyo na ulifanya makosa kufanya venye hakuwa amekuambia. Now umesema private part ikafura.
Ilifura sana, alafu tulipokuwa tunaendelea ikaanza kutoa maji maji Na Kizungu wanaita serous fluid, ile fluid drainage ile inatoa maji inakaa makamasi.
Okay. So imekuwa ikitoka kwa private part hasa?
Inatoka, unakaa wakati mwingine inakuwa ni shida ya kukojoa, unapata ukojoi vizuri. Wakati mwingine ukiamuka unaona inatoa, inakuwa tu ikienda inarudi, ikienda inarudi, lakini kufura iko pale pale.
Na ukiangalia hivi unaona it is really a curse.
Hiyo ni laana kwa sababu ni kitu ambayo haishi. Unajua kama ingekuwa ni ugonjwa wa kawaida ingekuwa imeproceed hata iende stage ingine. Ile imekaa pale, iko pale nipate uchungu, iko pale niteseke. Imefika pahali hata sasa kutembea inaanza kuwa shida kwa sababu naumwa sana.
Najaribu kufikiria that fluid coming from your private part and unasema kuwa imefura. Maybe you can tell us for how long?
Kwa sasa hivi kutoka tumzike mama ni kama miezi, inaelekea mwezi wa 6 sasa. Inaelekea mwezi wa 6 kwa sababu pale mazishi iliisha hapo nilikaa kama wiki 2 nikaanza kufurafura. Lakini sasa hiyo kutoka toka inaelekea mwezi wa 4, lakini kutoka tuzike mama ni mwezi wa 6 inaelekea.
And you are saying that your mama alisema kuwa hautapata kizazi.
Alilaani kwamba si kizazi sitakuja kupata watoto, na ukiangalia sasa kizazi kenyewe, ukiangalia kizazi inatoka pale kwa private parts, na hiyo private part ndo tu imeathirika. Kwa mwili yangu sina shida ingine, ni hiyo tu maneno ya private part ndo tu inanisumbua, na hiyo ndo kizazi inatoka pale.
It's a very, very sad story, and we are sorry for the things that you are going through. Now the private part, is it painful?
Iko na uchungu sana. Nakwambia pahali naelekea naona hata kutembea itakuwa shida, kwa sababu hadi kulala kuna position siwezi lala nayo. Lazima nilale kama nimeweka miguu kando kando. Nikitembea hata najua umenotice nikikuja natembea kwa njia ingine inakaa si kawaida kawaida, kwa sababu miguu ikijaribu tu iguzane kidogo hapa katikati na uchungu ni mingi sana, na ni kitu haiishi, haina mwisho. Si kitu naweza sema ukiangalia ati imeanza kupona pona, si kitu ati inapona, ni kitu tu inafanyika, inaendelea inaendelea. Na hata ukiulizia tu mtu anakwambia hii ni laana. Kama mzazi alisema hivyo, hii ni laana.
Have you tried going to hospital?
Nimejaribu, lakini sasa fedha imekuwa shida sana. Unajua sasa siendi kazi na kunywanga na kunywa tu tudawa kama Brufen hizo za uchungu uchungu, natumia tu hizo za uchungu uchungu, lakini sasa ile kwenda hospitali sasa kwenda kuongea na daktari kufanya nini ni shida, juu pia fedha sina na bado nahitaji kukula, nahitaji kulipa nyumba. So unaona mambo imekuwa ngumu kwa nyuma kama miezi 3 hivi, mambo imekuwa ngumu sana kwangu.
Na saa hii hakuna kitu unafanyanga?
Saa hii hakuna, siwezi sema kuna kitu nafanya. Ni kutembea tembea tu mitaa hivyo. Naenda kama kuna hawa watu wanacheza pool. Hii pool ya kucheza tu kawaida kawaida, unaenda tu na unafanya kazi hiyo, watu wanaita kuchoke. Unaandika tu venye wanacheza, unaona umepata kama 60 bob, 70. Lakini hizi kazi za maana maana siwezi fanya. Hata mjengo, we unaona mjengo wenyewe hata siwezi enda. Juu uchungu inaendelea kuzidi, inaendelea kuzidi. Alafu unaona hata ukitoka nje unahaibika.
Watu wanashindwa, na sisi tulikuwa tumekuzoea unatembea hivi sasa shida unajua iko na aibu, si kitu ambacho unaweza furahia watu wakiona. Ni kitu unajifungia, na kwenye unajifungia ni kwa mtu, ujifungie kwa huyo mtu, na yeye anataka pesa ya nyumba. So inakuwa mambo imekuwa ngumu ngumu, aibu aibu.
Na sasa mpaka garage huendi?
Garage siwezi enda. Garage siwezi enda. Jospat, unajua Jospat tulikosana, nilikuwa naishi kwa Jospat. Nilipozidiwa na ile uchungu na Jospat ako na mambo yake anaendelea, ako na msichana wake pale. Jospat akaniambia, wewe fanya hivi, enda ujikarishe kidogo, mambo ikitulia tulia nitakuitia kazi. Lakini unaona hata kazi yenyewe hii garage kuinama inama kufanya nini, kazi ni ngumu. So marafiki niliokuwa nao karibu wengi wameniondokea.
So kumaanisha hata wewe huwezi kuwa na msichana?
Siwezi lala, unalala aje na msichana? Kulala siwezi lala na msichana. Kama hata kulala nikiwa peke yangu inakuwa shida ile, hata kugeuka ni shida. Ukilala unalala na position moja mpaka asubuhi. Unalala kama umeangalia juu, nimepanua miguu, hakuna kitu ingine.
I can imagine the experience and the pain that you are going through. And I believe the things that you are supposed to do, because you know this is coming from home, the words that your mom said, maybe you can tell us, wewe mwenyewe umejaribu kutafuta maybe mtu nyumbani, dada yako, wazee, kuambia what you are going through?
Kuna wakati nimejaribu kuongea na dada yangu, lakini nilimpigia, aliposikia tu ni mimi hivyo akaniblock. Na unajua ningetaka sana kurudi kule nyumbani, lakini reputation yangu ya huko nyumbani imeharibika sana, siwezi rudi huko nikiwa peke yangu. Ndio maana nilikuja hata hapa nikakutafuta tuongee na wewe, nione kama utanirudisha huko, niongee na dada zangu, niongee na familia yangu, niongee na guka yangu, tukae chini tujuane, tusikizane. Sasa hata kitu kama communication saa hii ni shida sana juu hata simu yenyewe sina. Kama wewe ndo tukuje kucommunicate, umeona nimekuwa nikikupigia na namba mingi, wewe huwezi nipata, ni mimi nikupigie, naomba simu, napiga na ya huyu, napiga na ya huyu. Hata nikikuja hapo, umeona tumekuja na kijana rafiki yangu huyo, nimekuja na yeye kwa sababu ni simu tu, ni simu ako nayo, simu ndo ananisaidia nayo. So ile maneno ya kusema ati naweza rudi nyumbani ni ngumu sana kwa sasa, hata communication yenyewe sina, na huwezi tokea tu watu hivi hivi, lazima kuwe na hiyo mpango.
So unaweza sema people in your village, according to what you're telling us, they still think that you are the one who was responsible for killing your mother.
Nakwambia, unajua hata ukikaa tu hivyo kwa pale nilipotoka kwa kile kijiji, hata ile wakati wa mazishi nilikuwa nafikiwa na habari, watu wananiambia, watu wanasema umeua mamako, watu wanasema wewe ni wewe ulitaka kuua mamako, hata ikuwa mistake ulimpiga ukitaka. So pale kijijini kila mtu anajua mimi ndo mwenye niliua mamangu, na siwezi kurudi pale nikiwa peke yangu kwa sababu nitapata shida mingi sana pale. Lazima nirudi na wazee, lazima nirudi na mtu kama wewe, mtu ataweza kukalisha watu chini. Hata kurudi yenyewe nahitaji nguvu mingi sana ya watu wengine kurudi nao.
Unajua najaribu kufikiria why maybe even your sister, yeye mwenyewe anajua what you are going through, the pain.
Sistangu najua ukweli hajui, hawezi kuwa anajua kenye napitia kwa saa hii juu kama communication yenyewe nilimpigia simu akaniblock, so hawezi kuwa anajua kenye kinaendelea kwa maisha yangu saa hii, na hawezi shughulika. Unajua ule dadangu ni wale watu wakikasirika wamekukasirikia, Akikasirika ni wale wanawake, akikasirika amemaliza, akimalizana na wewe amemalizana na wewe. Dadangu ni hiyo type.
You know, I'm thinking if umejaribu kufikia now your family na unashindwa, tunaweza pigia now your sister simu tusikie venye anaweza sema.
Kupigia dadangu unaweza mpigia, naweza kupatia hata namba yake, lakini ujue sistangu ni mtu wale wanachemka haraka haraka sana. Sistangu anachemuka sana, ni mtu unajua mtasumbuana na yeye, lakini unaweza nipatia hata simu umpigie, watu wasione ni kama sitaki kufikia familia yangu. Naweza kupatia namba uongee na yeye, akikusikiza sawa, akikataa, lakini acha tu nikupe tu namba yake.
Nipatie namba yako kwa sababu I think tukiongea na yeye tutaweza kuelewa. Niekee hapo. It is good when we hear also the other side of the story so that we can be able to understand.
Ndio hii. Hiyo ndio namba ya sister yangu hiyo.
We can be able to understand, you know, wao wenyewe wanasikiaje, ama is there, you know, kunaweza kuwa na a sit down between both of you so that we can have, you know, peace na tujue venye, you know, that curse will be lifted. So let me call her. Habari? Mimi naitwa Hiram. Hello. Yes. Hapana, hatujuani. Nasema naitwa Hiram ama Kamuhunjia. Yes. Sasa mimi ni mwanahabari na tuko na ndugu yako hapa anaitwa Nicholas. Unamjua? Kidogo kidogo tu. Kidogo tu tunaweza zungumza tu kidogo tu. Si tu, naomba tuzungumze kidogo. Guys, let us have a short break. We'll be right back, kindly. We are right now tuko a place called Kithimani. Na this is in Machakos County, and actually from Kithimani town to here it is just 5 minutes drive.
Imagine, mi nimeingia tao, nimeingia Kithimani, kidogo kidogo nikashtukia nimefika.
Tuko kwa shamba.
Tuko kwa shamba already. So it's an ideal place. It has taken us 5 minutes to get here. And so number one ni ati unafika haraka. It's very accessible. It's just 5 minutes from where we are. Yes.
Exactly. And actually, if you want to know where these plots are, it is just next to Chumbani Primary School. If you know Chumbani Primary School, next it is you know, Faraja Settlers plot, and these plots, they are 50 by 100 piece of plot. And if you want to own this plot, you can just call the number on your screen, 0705 525252, and they are 50 by 100 piece of plot.
Yes.
So if you want to own this plot, mtu anafaa kukuwa na pesa ngapi?
Mtu anafaa kukuwa na 300 Tuko na offer, by the way, wacha niweke disclaimer. Tuko na offer ya Kenya shillings 370,000.
Only.
Hiyo ni offer. Deposit, it is 50,000 payable in 6 months. Yes.
And it is good our viewers to know that this amount is inclusive of your title deed.
Yeah, hakuna malipo ingine.
Hakuna charges zingine zinaongezeka after you have completed paying this amount. And remember that after completion of this amount, 370,000 Kenya shillings cash, all you have to do is wait for just one month for your title deed.
Utakuwa umepata title deed yako, eh? So kwa wale maybe mnauliza ni amenities gani tunaongelelea, tumewaambia shule iko hapo Chumbani school. After that we have the plots over here. Tuko na stima.
Ndio hii.
Ya, tuko na maji. Immediately after the center, the town center that is next is a market, a very big market inaitwa Kimango. Kimango Market. So mambo yako imeangaliwa vizuri.
Kabisa.
Na barabara mnasikia duthi.
We are just next to the road.
We are just next to the road. Barabara iko hapo. So guys, you are sorted na hii offer haikai.
It's just one week.
Mko karibu sana.
Yeah. Thank you guys for keeping it Kamuhunjia Show, and God bless you for always supporting this channel. Nicholas, you have heard what your sister has said. Actually, she has not even given us the opportunity to talk even anything. Meaning, her heart is still bleeding and she's still blaming you. That is so obvious that in her mind, she blames you for everything. And of course, our viewers, you would understand also the sister, but also we understand also Nicholas for the pain that he's going through, and even for the curse that has made his life to be a painful life, because it is indeed painful. Nicholas, sijui kama wewe mwenyewe umejaribu maybe also to talk to spiritual authority, uone maybe kama wanaweza kusaidia.
Unajua, ndo nikuje kwa hii show, nilikuwa nimeona nitafanya nini, alafu pale kanisa za mtaani naogopa kwenda kwa sababu ya kuaibika. Naaibika juu nakwambia kutembea kwangu ni shida. Nikienda pale kwa kanisa nianze, unajua pia inanuka, unakaa unasikia tu unaanza kunuka. So siwezi sijakuwa na hiyo idea ati naweza enda kwa kanisa nifanye kitu kwa kanisa. Nilifikiria tu wewe juu niliona wewe uko na ile roho ya kukutanisha watu, unaweza saidia mtu aongee na watu wao. Uko na hiyo uvumilivu, uko na hiyo character, akikuona tu atataka kukusikiza. Mimi ndo nikaona tu the only option ni kuja kwako, na ndo maana nimekutafuta kwa huyo wakati wote.
Na of course tunaweza taka pia wewe uweze kusaidika because you also need finances also ndio to treat that, tunaweza sema tu kidonda, kwa sababu if inanuka na imefura, you need also finances, na umesema hakuna kitu unafanya, si ndio?
Kwa saa hii napitia shida mingi sana, sitadanganyana. Unajua mimi napenda kuwa mkweli. Kwa saa hii hata kama mimi si mtu mzuri, nimekosea, nahitaji pia support ya watu wanishikilie kidogo ndo nijirekebishe. Kwa hii maisha huwezi sema kuna mtu mzuri. Ni vile tu mimi nimepata hiyo courage, nimekuja hapa nikajiexpose, nikakuja nikaelezea kitu ambacho nimefanya na ni kitu nataka pia nipewe msamaha. So kwangu ni mtu anataka kurekebika, nataka kuchange life yangu. Kwa hivyo nahitaji support ya watu wanishikilie kwa wakati huu wangu mgumu, na unaona kama maisha imenikalia na kazi sifanyi, nyumba ndio hiyo, na mwenyewe hata ni huruma tu ananionea, na naona hiyo huruma hata itakaa sana nifukuze. Unajua ile ni biashara ya mtu, nyumba niko nisijalipa kwa miezi 3, ule mzee ananielewa juu mimi ni kijana mdogo. So niko na shida mingi sana.
Niko na shida mingi. Ile nyumba hata gasi yenyewe iliisha kitambo. Nakaa tu maisha ya ufukara, inaitwa ufukara, ile tu nakaa tu kae ile tu nakazana tu, lakini napigania sana nisi lose hope.
Do you regret what you have done?
Si ndio maana nimekuja hapa kwa sababu ni jambo ambalo nimekaa nikafikiria, nikaona nisingefanya ile jambo singekuwa kwa hii situation. Wakati ungekuwa urudishwe nyuma, ningeomba Mungu anirudishe nyuma na ile anipe ile roho ya kuwa sikasiriki sana. Unajua hata jambo ambalo nilifanya ni juu ya kukasirika, si ati mimi ati ni mtu mbaya vile. Halafu tamaa ikishikana na kukasirika ni jambo mbaya sana. So kuna wakati nakaa na miss mamangu. Wajua hata kama hatukuwa tunasikizana, siwezi sema mamangu kwa maisha yangu yote amenitreat vibaya. Kuna tuvitu alinifanyia naona ule ni mamangu. Wakati mwingine nimelala naota na yeye, naona tu ananitokea kwa ndoto. Unaona tu ule ndoto anakutokea pale, unaona mamako analia kwa ndoto, ni mambo ambayo ni ngumu kwa maisha. Napitia mambo mengi magumu sana saa hii. Umefika pahali private part zako unaona ni kama hata zitaanguka. Nyumba ndiyo naishi mimi naishi Umoja, nyumba ya mabati. Hiyo nyumba yenyewe nimeshindwa kulipa, ni ya mabati. So nikiangalia penye ningekuwa kwa maisha saa hii, ningekuwa unajua niko na bidii, ningekuwa at least nimejisukuma sukuma, ningekuwa hata naonanga vijana wadogo wamefungua kazi, nasema ningekuwa pale kama singefanya lile jambo, kwa sababu hata community kule nyumbani wamenikataa. Halafu hiyo habari ya mimi kuua mamangu, unaona hata imeanza kuingia mjini. Mjini unasikia mtu anasema, "Wewe uko na mashida kwa sababu nasikia uliua mamako." So ni kitu ambayo hata imeniharibia CV yangu hapa mjini. So hakuna mtu anaweza kuwa na uaminifu kwangu. Kuna ile inaitwa image nimecreate kwa akili za watu. So hata mtu anaona anakusaidia, lakini anakusaidia tu anaona tu juu hata kuna kijana tumekorofishana tu na yeye kwa ploti tu hivyo, kuongeleshana, ananiongelesha vibaya. Halafu ule kijana unasikia anakwambia, "Mimi sitaki kukugonga ukufie kwa mikono yangu, wacha maugonjwa zako zikuue." So ukiona mtu, hata mtu mwingine anaona ni kama ni kukufa unakufa, hiyo ni maisha ngumu sana.
I can imagine what you have gone through and what you are going through, and we are sorry for that. It is indeed a burden, and all we can pray is that may God help you to sort this out. For me, I think the best thing that you can do, you need a spiritual authority, especially during this time, a person who will walk with you during this journey. And because, you know, when it involves a curse from a parent, it automatically needs somebody, you know, who is also like a parent to you, maybe a brother to your mother, a brother to your dad, and of course a man of God. And I'm sure with, you know, two of them, somebody close, like, you know, close to your mother, of course, a relative, a brother or a sister, and a man of God, they can walk with you through that journey. And I'm sure by prayer and by maybe using traditional means, I'm sure, because I think, okay, I don't want to talk about it more, especially when it comes to matters pertaining traditional means of lifting a curse. But I'm sure from the Kikuyu side, if something like this happen, I understand that you're a Meru, but from the Kikuyu side, if something like this happens, yes, of course, if you need God, of course, and a man of God, but of course, kuna hizi mbuzi zenye watu hutoa vitu kama hizo for such a thing to be lifted. So I'm sure we will talk with you more off the camera in regards to, you know, having a solution to this matter. But of course, guys, naweza taka, even if he has done all this, even if, you know, life has put him into this situation, I believe there is a God of second chance. And I always tell people and my guests that come to my show that God has a reason for them coming to this show. And I remember there's a woman who came here. I went to Kirinyaga to visit her. And that woman, you know, she had a son who had a cerebral palsy, and the mother was sick, and this woman was a single mother, and she had a wound on her leg yenye haikuwa inapona that caused her pain for around 14 years. And I'm sure you watched that video. And thank you so much because you have helped that woman. Right now, actually, I talked to her yesterday, and the school fees was paid, and of course, even she was taken to theater in Nyeri, and she's recovering. And you know, you people, you have helped her a lot, and doors have opened for her. So it is not actually the end also for Nicholas. We can stand with him during this time. We can show him love. I'm sure he is going through a lot, and you can imagine the pain that he has been going through. So guys, we can support her financially. I'm sure he will also need means of transport, maybe moving from here to Tharaka Nithi County, maybe talking to people, paying his house. You know, he's just a young man and he's in a lot of pain and even emotionally disturbed. And I'm sure by standing with him, we can be able to change. You know, we will do something, we will leave a mark in his life. So, Nicholas, I would like you maybe to tell us where we can, you know, people can support you. Maybe you have a number that people can send you, you know, some support.
Kwa sasa unajua sitaki mtu anitafute kwa ugumu mingi sana, kwa sababu kwa saa hii mimi sina simu. Alafu marafiki ambao niko nao ni watu huwezi trust vile na pesa. Kwa sababu nimekuja kwa show yako, ningeomba tu mafansi wako watumie tu namba yako, kwa sababu mi kwa wakati huu mimi sina simu. Hakuna haja nidanganye mafansi. So ningeomba mafansi wa hii show wakutumie tu kwa namba yako, watume tu kwa namba yako. Wewe najua tutatembea na wewe kwa hii safari, na najua utanisaidia. Wanisapoti tu kwa namba yako, kwa heshima tu.
Okay. Yeah, so what I'll do, I will get a number. I will not say what number we can use. So let me not say that number right now. Just know that the number on your screen, you know, I will put it later, but it will be on that screen. Kindly, you can channel your support to that number, and God will bless you. I always say that the hand that gives is the hand that receives, and I'm sure that we will change Nicholas' story, and his life will change for the better. And I'm sure maybe we will have, you know, a follow-up of this story, talking of what God has done in his life, that he has healed completely and that he is back and, you know, standing. And who knows, maybe this has happened also for God's glory. So, guys, kindly support him and God will bless you wherever you are. So thank you so much, Nicholas, for also, you know, coming to this show. I'm sure people will learn from it. People who, you know, are greedy and they want properties that, you know, they never worked for. I'm sure these are stories that we have heard even in our villages. People killing their parents for, you know, land. You know, it is such a very, very painful Event. And God forbid, yeah, because I don't want it to happen to any of you who are watching this show, and may it never happen in your family, because we believe our God will bless even the work of our hands, and we'll also have our own property, and God will bless us all. So thank you so much, and thank you our viewers wherever you are watching us. God bless you. Till next time, bye bye.
Tungependa kuwakaribisha sana hapa Konza Gardens, a project courtesy Faraja Settlers Limited.
Kabisa.
Yes.
And these plot, they are 50 by 100 piece of plot, and they are going for 430,000 Kenya shillings only. And of course, you don't have to have the entire amount. You can deposit 10,000 Kenya shillings and clear the balance in 6 months or 1 year payment plan.
Also remember, mahali tuko, we have social amenities, we have water is available, tuko bado na stima. We have a school available. It's called Naserian Primary School. This area is actually called Naserian Primary School. So the highlight of this land, or rather Konza Gardens, is the SGR terminus. Iko tu hapa na Konza City iko karibu. So it is a place yenye it is very marketable and it's a great deal. A few years down the line, this will be a great deal. So come and invest.
Very true. So if you are there and you are an investor, all you have to do is come to this place and you can book your site visit so that you can be able to come and see what we are talking about. And how can you book for a site visit?
You can book for a site visit via call. You can call 0705 525252. It doesn't matter where you are, you can always send somebody. Even though you're in diaspora, you can always send somebody. Give them that number. They'll be able to be helped. Also, for those who prefer visiting our offices, you can visit Faraja Settlers Limited offices at Nairobi CBD, RNG Plaza, Ronald Ngala Street, 5th floor, room number 4. Just pop in and you're going to be helped. Yes.